Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa katika mwonekano fulani hivi mzuri, yeye pamoja na mamake Zuchu pamoja na mamake Zuchu pamoja na mamake. Kuna video yao hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa wakiwa wanaenjoy na kutaniana maisha ambayo wanayaishi Zuchu pamoja na mamake, maisha fulani hivi ambayo ni mazuri sana.
Ambayo alichukua muda kati ya safari,
Unaona bwana, maisha fulani ambayo ni mazuri sana.
Hanifa alijikuta
Hapa naona wanasikiliza.
Ukhti Malkia tukiwa
By the way, nitakuwekea video nitakupa video au utaiangalia.
tunafunga swaumu.
akawa naye anatoa fatwa
Wanasema kuwa wamefunga na swaumu wako wanaisikilizia
na wanafunzi
huku wanasikiliza mawaidha
kwa juhudi yake na bidii.
wako wanasikiliza mawaidha. Haya bwana, nitakuwekea video utaiangalia.
Katika elimu ambayo aliichukua muda wa miaka hiyo, katikati ya safari, Imam Abi Hanifa alijikuta kwamba amewiva.
Niko na Ukhti Malkia tukiwa tuna funga swaumu,
Wanafunzi hufika pahali akawa amejiamini, akawa naye anatoa fatwa, akawa
Nafunga saumu.
huku tunasikiliza fatwa za Sheikh Othman Maalim.
naye ana wanafunzi wake vile vile. Yeye ni mwanafunzi, lakini naye pia akawa na wanafunzi kwa juhudi yake na bidii yake. Lakini pia katika elimu ambayo aliichukua muda wa miaka hiyo, katikati ya safari, Imam Abi Hanifa alijikuta kwamba amewiva.
Niko na Ukhti Malkia tukiwa tuna funga swaumu,
Wanafunzi hufika pahali akawa amejiamini,
Nafunga saumu.
akawa naye anatoa fatwa, akawa naye ana wanafunzi wake vile vile.
huku tunasikiliza fatwa za Sheikh Othman Maalim.
Yeye ni mwanafunzi, lakini naye pia akawa na wanafunzi kwa juhudi yake na bidii yake. Lakini pia
Alafu huyu hapa akaja akasema, mwaga makopa kama unawapenda natamani hata Ramadhani isiishe jamani, maana Zuchu kabadilika kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba vijuso vya Kizanzibari. Huyu akaja akasema we koma, heshimu mama wa mwenzio pumbavu. Huyu akaja akasema kwamba unafiki tu, unafunga baada ya funga unaanza dhambi. Phew. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kuwa Zuchu ni mnafiki, anafunga baada ya funga anaanza dhambi. Huyu akaja akasema kwani wewe baada ya funga hufanyi dhambi? Mnapenda kujiona miungu watu. Akaja akasema pia mimi nimemisi kweli kweli zile heka heka zake Zuchu. Akaja akasema msinitie dhambi mwezi mtukufu, mwezi wa toba huu. Kasa kwamba Ramadhani iishe ili ugundue nini? Akaja akasema kwamba kucheza na dini tu au zinifu, kizinifu hicho. Eti kuchezea dini tu kizinifu hicho. Kwa hiyo jamani, hata wazinifu wanasema hata shetani alikuwa ni malaika. Tena wanasema shetani alikuwa ni malaika, au sio? Kwa hiyo maana yake hata yule ambaye wewe unamuona ni mtenda maovu unaweza ukamkuta huko mbinguni, alafu wewe ambaye ulikuwa unajiona msafi ukaenda motoni, kwa sababu huwezi ukajua yeye anajisafisha vipi pindi ambapo wewe unamuona anatenda maovu. Yakaja akasema yani hadi raha jamani, ukiwa na deka na mama, mimi niko mbali naye, namwombea furaha na amani na maisha marefu, one day tutakutana naye. Yakaja akasema kwamba kiboko kabisa Zuchu, mashallah, Allah muweke Bi Khadija Kopa ampe maisha marefu. Yakaja akasema pia kwamba mimi nawapenda kiukweli hawa watu Khadija Kopa anavyoishi na mwanaye mpaka raha. Unaona bwana. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba hapo Khadija Kopa ni yupi? Yakaja akasema da, yakaja akasema nimejiuliza kwamba nimeuliza jamani Ramadhani hii. Yakaja akasema ndo swaumu kwenye macho haya, kwamba ndo swaumu kwenye macho au anasema kwamba au kwamba haya ushafuturu sasa hivi utajua ni yupi. Yakaja akasema pia kwamba du huyo kwamba huyo huko nyuma yako. Yakaja akasema pia kwamba kama hujui sembuse sisi tukujibu vipi?
Kama haujui sembuse sisi tukujibu vipi? Ana maana gani huyu? Yakaja akasema kwamba kwani si alisema hataki mambo ya mitandao hadi Ramadhani ishe? Yakaja akasema kwamba kweli kasema kwani akasema anataka, umeona kaposti wapi? Kwa sababu kwamba Juma ndo kamleta hapa Zuchu alijipostia zake Snapchat. Yakaja akasema kwamba kasema wapi kuwa hataki mambo ya mitandao. Yakaja akasema kaposti wimbo wake wa Sukari. Yakaja akasema kiukweli mimi napenda tu kusema kuwa ifike mahali watu mnunue furniture, muache kulala chini, nyie sio kunguni. Lakini mbona hampendeki jamani? Mnataka niongee mara ngapi kuwa bei zimeshuka? Itafika mahali na mimi nitachoka sasa, alafu tuone. Yakaja akasema kwamba do, naona si biashara sio tena kubembeleza bali ni kulazimisha. Yakaja akasema wamefanana midomo kweli kweli na mama yake. Yakaja akasema pia kwamba Wazanzibari wakuja. Eti Khadija Kopa pamoja na Zuchu ni Wazanzibari lakini wakuja. Wazanzibari wakuja. Sio Wazanzibari wazawa. Ni Wazanzibari wakuja. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mashallah, mimi nawapenda kweli kweli. Yakaja akasema mashallah mpaka raha. Yakaja akasema kina nani hawa? Yakaja akasema mitandio ya msimu. Hii kwamba eti mitandio ya msimu tu. Baada ya Ramadhani wanaacha kuivaa. Kwa sababu kwamba mashallah mom and daughter. Kwa sababu kwamba Zuchu na mama yake. Kwa sababu kwamba du mashallah, Allahumma bariki beautiful. Yakaja akasema Zuchu ana rangi nzuri sana mashallah. Ndio maana Diamond Platnumz ikaweza kumpenda. Na Diamond anasema Tanzania hakuna mwanamke wa kuoa isipokuwa Zanzibari. Anasema kwamba Tanzania huku Tanzania bara hakuna mwanamke wa kuoa isipokuwa Zanzibar tu ndo wapo wanawake wa kuoa, lakini huku Tanzania bara hakuna kitu utapata mzee. Anasema huku wapo tu wa kuumiza mioyo, wapo magumegume tu, lakini huko Zanzibar ndo wapo wanawake wa kuoa. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba anajua kudeka sana huyo. Yakaja akasema anajua kudeka kwa sababu kwamba mnajifunika na kesho mko uchi. Anasema what is the point? So huyu hapa anasema eti wanajifunika kipindi tu cha Ramadhani, lakini kesho wako uchi. Watu wanasema kwamba kutokana na kazi zao kwamba wanafanya kazi ya muziki, so wakienda kwenye show lazima wavae kidogo nguo za kujiachia. Kwa sababu kwamba Zuchu ni karembo sana mashallah, wenye roho za kwa nini ndo wanachuki na huyu dada, lakini ni mzuri kweli kweli.